Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Ripoti hii ya kikosi kazi si tu kwamba imethibitisha kauli yetu ya awali tuliyoisema kwamba kikosi kazi hiki kiliundwa kwa ajili ya kuchelewesha mchakato wa katiba mpya. Awali kikosi kazi kilisema mchakato wa katiba mpya ungeendelea baada ya uchaguzi wa 2025. Umma ulipopiga kelele, Chadema ilipopiga kelele, wadau walipopiga kelele, wakajifanya kukusanya maoni kuhusu kukwamua mchakato wa katiba. Lakini sasa wamekuja na maoni ambayo sio tu yanakwenda kuturejesha kwenye katiba inayopendekezwa iliyopandikizwa na CCM, bali pia yanaleta hatari kubwa zaidi. Kitendo cha kusema kwamba wanakwenda jopo la wataalamu kuandaa rasimu ya tatu alafu kulipeleka kwenye bunge la sasa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge ambalo umma wote unajua lilivyopatikana katika uporaji wa ridhaa ya wananchi ulioitwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, ambapo sisi msimamo wetu wakati wote umekuwa kwamba ni uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Sasa bunge la namna ile ambalo hata wana CCM wenyewe wanalalamikia namna wabunge waliopatikana kuanzia kura ya maoni ya ndani ya chama chao, bunge hilo sasa ndio eti linakwenda kukabidhiwa kazi tukufu na kazi takatifu ya kwenda kupitia rasimu ya tatu ya katiba. Bunge la namna hii lenye hodhi ya chama kimoja, lenye kukosa uhalali wa kukubalika kwa maana legitimacy, likiruhusiwa tu kwenda kufanya kazi hii takatifu na tukufu, litakwenda kuharibu zaidi, na kitakachotoka kwenye bunge hilo kitakuwa kibaya kuliko, sio tu kuliko rasimu ya Warioba au katiba inapendekezwa, kitakuwa kibaya zaidi na hatimaye itakuwa ni sumu ya kuua mchakato wa katiba mpya katika nchi yetu. Katika mazingira hayo, jambo hili linapaswa kupigiwa kelele kubwa sana na umma. Ndio maana kabla hata ripoti kamili ya tume haijasambazwa, tumekuja kufanya uchambuzi wa awali ili kuibua mjadala kwa taifa kuanzia sasa, iwapo ni halali kwa bunge hili lililo na uharamu wa kukubalika, kwa maana illegitimate, kupewa kazi nzito tukufu na takatifu ya kupitisha rasimu ya tatu ya katiba kabla haijapelekwa kwenye kura ya uamuzi wa wananchi. Jambo hili kwa gharama yoyote ile halipaswi kukubalika na wote wapenda haki, wapenda demokrasia, wapenda uhuru, wapenda mabadiliko. Ni lazima kupaza sauti kuikataa ripoti hii ya kikosi kazi na mambo yake yote, kwa sababu ikiruhusiwa tu iendelee kutamalaki ni sumu ya kwenda kuua mchakato wa katiba mpya au kuvuruga kupindukia mchakato wa katiba mpya katika nchi yetu. Lakini hata kama hili bunge lingekuwa lina uhalali wa kukubalika, Watanzania bado tunayo historia ya mkwamo kwenye bunge maalumu la katiba wa mwaka 2014 ambao pamoja na sababu nyingine ulisababishwa na wabunge wa Jamhuri ya Muungano na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar wote kuwa sehemu ya bunge maalum la katiba, hatimaye bunge kuhodhiwa na wabunge na maslahi ya kivyama kinyume na maslahi mapana ya wananchi, na hatimaye mchakato wa katiba mpya ukavurugika. Tulitarajia kama kikosi kazi hiki kweli kingekuwa na uweledi, angalau kingekuja na mapendekezo ya ama kutengenezwa kwa chombo cha kitaifa chenye kuundwa na wawakilishi wa wananchi kutoka makundi mbalimbali ya wananchi au wajumbe wa kuchaguliwa moja kwa moja kwa minajili tu ya kufanya kazi ya kutunga katiba mpya ya nchi kwa utaratibu wote ambao ungekuwepo. Katika mazingira ya namna hiyo, umma wa Tanzania usikubaliane kabisa kabisa na mapendekezo yaliyotolewa na kikosi kazi, na badala yake moto zaidi uwashwe wa kudai mabadiliko ya katiba. Nasema haya kwa sababu mmoja wa waliokwenda kutoa maoni kwenye tume, kwenye kikosi kazi, alikuwa ni rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Alikwenda na alipoulizwa na nyinyi wanahabari baada ya kutoka, alisema kikosi kazi kile kimeundwa kupoza joto la kisiasa. Sasa huu ndio upozaji wa joto la kisiasa. Kwa aina hii ya upozaji wa joto la kisiasa, joto la kisiasa linapaswa lipandishwe.
Badala ya kupozwa na Chadema tumeanza uchambuzi huu wa awali kama ishara, kama mwanzo wa kupandisha joto la kisiasa la madai ya katiba mpya katika nchi yetu.